Naweza nikasema kihisia nyinyi ni wajane, lakini kwa muonekano nyinyi sio wajane. Lakini nilikuwa hapa naongea na mamangu hapa, amepiga uwanja mashallah. Maisha ndiyo haya, gonga chia soda ya Mheshimiwa Waziri aliyokupa. Mwambie mwenzio usiwe mnyonge. Mimi mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa kusaidiana na halmashauri, lakini uongozi mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge na waziri wetu na chama, kakangu Sika, mwenyekiti wa halmashauri, mimi nasema sisi ni timu yenu, tutawasaidia, tutashirikiana na nyinyi muda wote mkiwa na shida, na wale ambao unajua kwamba ulinyang'anywa mali zako kihalali, umeonewa, njooni ofisini kwangu kuanzia Jumatatu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sisi wateule wake tulioko hapa mbele, ametuelekeza, amesema hataki kuona mwanamama ananyanyasika, mwananchi ananyanyasika. Nasi kwa tumepokea, tunatekeleza. Naomba niwaahidi kwamba tutawasaidia, ili mradi tu uwe una haki yako. Mimi nasema kwamba haki ya mwanadamu inachelewesha, lakini haitapotea. Na mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wetu, kwa umoja wetu na mshikamano tulionao, hakuna mtu ambaye ataweza kuwapokonya mali yenu. Lakini wakati tuko hapa, mlisoma risala, Mheshimiwa Waziri akaniambia, DC, mimi siwezi nikaandika yale mambo ya madogo madogo, wewe noti yale ambayo yako ndani ya uwezo wako yafanyie kazi. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nimepokea na tutaanza leo, natimiza mwezi mmoja tokea nimeteuliwa na kuapishwa. Kwa hiyo leo ni kama birthday yangu ya kuwa Kisarawe. Na mimi nimeteta na mkurugenzi wa halmashauri hapa. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuahidi, natamka, Mungu ananiona, hawa mama na viongozi, tarehe kama ya leo mwezi ujao tutawakabidhi mradi wa kuku hawa wakina mama. Ni ngumu kuja wote, lakini kwa uwakilishi wenu Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ufugaji, mimi naamini katika ufugaji, wakifuga watauza mayai. Mkiuza kuku mmoja itawainua, kwa sababu kuna mama wengine wamepewa tasa, wamepewa mifugo, wako mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie tutatafuta kuku wazuri wenye hips. DJ, mbona haweki vionjo? Ah, DJ kabango ya Simba ndo maana. Akina mama wajane oye! Mimi kuanzia kesho, japo ratiba hii imebana, tutakaa na Mheshimiwa Mkurugenzi, tutaandaa eneo, tutaweka mabanda, tutaweka kuku wa kuanzia. Mheshimiwa, tutaanza na kuku wasiopungua 100. Tarehe kama ya leo, njooni tuwakabidhi banda na kuku. Tutaweka utaratibu wa kuanza kuwekeana zamu jinsi gani ya kuwahudumia. Hatutawapatia vifaranga, tunataka tuwape kuku, akifika leo kesho anaanza kuleta mambo. Tembeleeni makaburi ya waume zenu, ni baraka baraka. Hata mimi mamangu alifiwa na mume wake nikiwa na miaka 4. Bahati mbaya mwaka 92 mama naye akafariki. Kwa hiyo nyinyi ni wajane na mimi ni yatima, japo wanasema mwanaume au yatima ukishakuwa miaka 18. Kwani nikiwa na miaka 30 ndo babangu atafufuka? Mjane ni mjane na yatima ni yatima, si ndio? Eh, yeye aliye na baba mimi nalingana naye? Hapana. Aliye na mume unalingana naye? Mwenzio analala miguu minne wewe miwili, alafu unasema unalingana? Hamna kabisa. Lazima wakati mwingine tufarijiane. Na ukipata muda wa kula bata, mamangu, kula bata. Hata mimi nimwambie mke wangu nikifariki olewa, lakini usilete mwanaume kwenye nyumba yangu. Ukimleta humu ndani, namuomba Mwenyezi Mungu shusha tutaona namna gani nyingine huko kwenye kata muwe na miradi.
Wakati mwingine mnaweza mkaamua kwenye kata tukaongea na mkurugenzi, si yuko hapa, tunatafuta kafremu tunaweka pale kasenta, mnaweka nyanya. Sisi ndo tunasimamia mazingira, unaweka vigunia vyenu viwili vya mkaa pale kwa utaratibu, ndio
Eyo yo.
mnakuwa inawezekana. Mimi ndo nawaambia, kwani nyinyi mkipewa milioni 1 500,000 hamfanyi biashara? Mnafanya, unafungua nyanya, lakini kitu kingine limeni bustani za mboga mboga, unauza pale sokoni, kaangeni samaki, uzeni dagaa. Usikae unasema mimi mjane nimefiwa mme, mimi ni ndugu yangu utakufa na pressure. Najua mnaumia ukikumbuka ulivyokuwa unaishi na mume wako, mnapostiana, unamsubiria, ukiona picha ukutani nyingine imebandika, usitoe machozi. Sio muda wa machozi, ni muda wa kupambania maisha yako na watoto wako. Salini sana kila wakati, nendeni kanisani, nendeni msikitini, jiwekeni kwenye jumuiya, yaani kuwa bize na vikundi vyako, yaani hata maneno huyasikii. Wakati mwingine toka asubuhi nenda hata kuzunguka kwenye msitu, rudi, unaonekana uko bize. Mungu anakujalia. Wenye shida njooni tuongee, njooni ofisini. Ukishindwa wasiliana na viongozi wetu wako hapa, mama wa nguvu.
Tupendane sisi kwa sisi na kuwapenda mwingine. Ukimwona mwenzako anapata shida, muonee huruma, msaidie kinachowezekana. Hata mawazo kumfariji jambo la msingi. Lakini waombe familia mbalimbali wanaonyanyasa wajane. Katika vitabu vyote Mwenyezi Mungu amezungumza swala zima la kuwajali wajane na yatima. Ni jambo kubwa sana, ni nidhamu kubwa sana. Hapa tumewaruhusu viongozi wa dini watupe somo la wajane na yatima, sisi wote tumetoka. Wewe ni nani unaomnyanyasa mjane, unanyanyasa yatima? Niwaombe na si wana Kisarawe na Watanzania wote kwa ujumla, tuwapende wajane, tuwalee wajane na kuwasaidia yatima wanaonyanyasa yatima. Hakika mwisho wao ni mbaya sana kwa wanyanyasa yatima. Niwaombe wote ndugu zangu, tuwajali yatima, tuwajali wajane. Mimi kama mbunge wenu nilikuwa na viongozi wenzangu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, katika upande wa chama, tutajitahidi kufanya kila liwezekanalo, na ikiwezekana katika blocks zenu, kama itawezekana, katika kata tupate kikundi cha wajasiriamali cha kata cha wajane, ili mradi hata mkurugenzi atakuwa ni rahisi hata kufocus kwamba nikienda kata fulani, kikundi hichi cha wajane mradi wao fulani, tunaweza kusaidiana. Dirisha hili mwanzo lilikuwa limefungwa kwa maelekezo kwa ajili ya kuboresha. Sasa hivi dirisha linafunguliwa. Tukiwa katika kata hatuwezi mradi mmoja kwa wajane wote wa Kisarawe, itakuwa ni changamoto. Lakini tukiwa katika ngazi ya kata, tuna mradi maalum katika kata yetu wa wajane. Mkurugenzi anampa nafuu sana kupanga mipango yake kupitia mkurugenzi nani, mkuu wake wa idara ya maendeleo ya jamii kugusa eneo ile katika upande wa wajane. Lakini mwenyekiti wa halmashauri pamoja na kamati ya fedha wataweza kupata nafasi ya kuapprove, kuthibitisha yale malipo kwa ajili ya kwa wajane. Hili litaweza kusaidia sana, kwa sababu sisi ukiangalia katika ule mgao wa asilimia 442 sisi hadi katika kundi la kina mama. Kwa hiyo kina mama inawezekana katika kundi la kina mama kipaumbele cha kwanza kianze kwa kina mama wajasiriamali na kina wajane. Hili litakuwa na manufaa makubwa sana. Lakini kuwa na mtaji jambo moja, lakini kusimamia mtaji jambo lingine. Kuna maeneo mengine watu wanakusanyika kuanza kikundi cha ujasiriamali, dodongo na ugomvi unaanza hapo, maana mipango inatofautiana. Mimi hapa nataka nende nikafanye hivi, mimi nataka nende nikanunue kibalo, mimi mkige kesho umefika, habari zake mbuli yake matata wanaogombana. Kisarawe oye! Ni yangu ni tukiungana katika vikundi, tuheshimu taratibu wa kikundi, taratibu na heshima za maelekezo ya kikundi, ili mradi tusonge mbele. Imani yetu kubwa sana, mimi sina mashaka, na hasa kwa kuwepo na DC Bwana Magoti ni aggressive sana, ni mchapakazi sana. Yeye mwenyewe anasema sisi watu wafupi tuna mambo makubwa kweli, na Magoti na mambo makubwa kweli.
Na mimi kwa nafasi yangu niseme, njia ya kwanza ya kutatua changamoto zinazowakuta wajane walio wengi, moja ni kuwa na ushirikiano na upendo miongoni mwetu. Lakini la pili, ukiwa mjane hujatengwa na jamii.
Kwa hiyo pia utumie nafasi yako ya ujane kuonana na majirani, kuonana na viongozi mbalimbali ambao wako ngazi ile ambayo upo na ikibidi hata ngazi ya wilaya. Niseme kwamba akina mama wengi ambao wametumia nafasi zao za ujane kama changamoto na fursa wako mbali. Niwasihi sana akina mama wa Kisarawe, serikali yetu tukufu inatupenda sana. Kuna mikopo ambayo hutengwa na halmashauri ya asilimia, nafikiri mnasikia, 10%, ambayo kati ya 10% 4% ni akina mama. Niwaombe tuingie kwenye vikundi vya kiuchumi. Hapo nyuma kidogo mikopo hii ilikuwa imesitishwa, lakini naamini ndani ya muda mfupi sana tutaanza kutoa mikopo. Shughuli Kisarawe zipo nyingi, na kwa kuwa afisa maendeleo ya jamii ndio mratibu wa shughuli hii, basi niombe kundi la wajane tuwape kipaumbele kwa maana ya kuwapa mafunzo sahihi ya kuendesha mikopo ambayo mtaipata kutoka halmashauri. Niwaahidi mimi kama mama niko pamoja na nyie na viongozi wangu wa wajane, karibuni sana ofisini, tushirikiane tuone tunaweza tukatatua changamoto zipi zinazowakabili. Ninawaahidi ushirikiano mkubwa na nazidi kuwapongeza kwa siku nzuri mlioiandaa. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru, nashukuru pia kwa kupewa nafasi. Karibuni sana halmashauri, halmashauri ni yenu. Asanteni sana.
Chapa kazi. Tumepata bahati. Naomba niseme mbunge sasa tumepata bahati. Lakini hapa tuna mkurugenzi na Beatrice. Hey, mama Beatrice ni mama huyu. Huyu mama mpiga kazi kweli. Anafuatilia kweli. Anahakikisha mambo yote yanaenda. Mimi sina mashaka tutaenda vizuri.
Pia tunazo changamoto zinazotukabili kama vile uwezo mdogo kwa jamii kuhusu umoja huo, ukosefu wa rasilimali na kuweza kuwafikia kata zote 17. Kwa asilimia kubwa kuna kundi la wanawake wajane wana hali ngumu kiuchumi, ukosefu wa mahitaji ya kuanzisha na kuendeleza mitaji yetu. Hivyo umoja huo unahitaji kuangaliwa kwa jicho la huruma na ziada, sawa na mtoto mchanga anahitaji malezi yenye huduma maalum kwa ajili ya makuzi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo, sisi wanachama wajane wa umoja huu tunaomba upokee maombi yetu yafuatayo. La kwanza, tunaomba kupatiwa mahitaji ya kuanzisha miradi midogo midogo ikiwemo mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwenye mfuko wa maendeleo ya jamii, wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Tunaomba serikali tutambue wajane na kuwekwa kwenye kundi maalum kama vile walemavu, vijana na wanawake. Tunaomba kupatiwa mafunzo ambayo yatatupa uelewa ikiwemo kuendesha umoja wetu, kujua haki za wajane na sheria ya haki ya mtoto yatima, kujua jinsi ya usimamizi.